Mbalimbali. Mheshimiwa Spika, kuhusu ugonjwa wa korona, kama mnavyofahamu, ugonjwa huu umeathiri dunia nzima, na ubaya zaidi ni kwamba janga hili linapungua na kurudi tena, na linaporudi linarudi katika mifumo tofauti. Mpaka sasa bado hakujawa na dalili za kupatikana kwa tiba ya maradhi haya. Njia pekee iliyopo ni kujikinga na maradhi haya kwa kuchukua hatua mbalimbali za kinga na tahadhari. Hapa nchini tumekuwa tukifuata miongozo kadhaa ya kinga inayotolewa na wataalamu, na kwa kiasi fulani kutumia njia zetu za asili au tiba asili tumeweza kwa kiasi kikubwa kupunguza, kushusha kiwango cha maambukizi. Hata hivyo, tumeamua kuunda kamati ya wataalamu ambao kwa kushirikiana na taasisi za afya na zile za kikanda East Africa na SADC wataliangalia swala hili kwa undani, kufanya uchambuzi wa kina na kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukua na jinsi ya kuendelea kupambana na maradhi hayo. Hivyo basi, wakati tukisubiri majibu ya kazi inayofanywa na kamati iliyoundwa, napenda kutumia fursa hii kutoa wito kwa Watanzania kuendelea kuchukua tahadhari zote zinazoshauriwa na wataalamu. Nawaomba kila mmoja awajibike, kwani ulinzi wa afya yako unaanza na wewe mwenyewe.